Ajongee ndani ya ukumbi wetu. Tafadhali bibi harusi, mahali popote ulipo, naomba nikualike ukumbini, karibu sana. Studio, naomba useme naye. Mtoto wa mwanamke mwenzenu. Wacha wewe. Dada zake bila shaka mngempokea mdogo wenu, mcheze naye, mfurahi naye. Aha. Studio. Aha. Malkia usiku wa leo, usitake kutudanganya. Nyinyi si wawili tena, bali mwili mmoja. Baba mchungaji alisema kuanzia leo si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Na mimi nikuombe kwa heshima, utageuka nyuma taratibu, halafu utamsubiri yule mfalme, baba mwenye nyumba. Atakapoingia unamlaki, unacheza naye, unakuja naye mbele kwa kudansi. Wakina mama vigelegele kwa watoto wanawake wenzenu wakati wanaingia. Tafadhali studio, naomba tumkaribishe bwana harusi aingie ndani. Bibi harusi unamlaki mmeo, alafu mnacheza naye. Jamani, sifa ya kwanza walionayo maharusi walikuwa wahudhuriaji wazuri wa Sunday school. Sasa nikuombe hivyo hivyo Sunday school, unamgeukia mmeo tu, unamuonyesha kwamba leo Bwana ametenda, ili wageni waalikwa wote wajue mambo ndani ya Yesu, mpango mzima ndani ya Yesu. Studio, twende kazi namna hiyo, twende. Aha. Ah. Elikana, msogelee mkeo, cheza naye. Asante sana studio. Yes. Ah, ila mlaza kwa kweli leo hapana. Sio kwa mtindo huu. Yaani kijana wa Kiha leo kaamua kutunyoosha. Nakwambia ni hapa. Unajua sifa ya Waha kwanza wanatabasamu. Alafu sifa ya pili wanajua kutunza mke. Alafu sifa ya tatu wanajua kufurahisha mke. Kwa hiyo mke hata kama huna raha, yani akija na tabasamu lake tu na mimi unajisikia raha. Elikana, kwa raha zako baba, hongera sana. Jamani, makofi na vigelegele kwao.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukushukuru na kulitukuza jina lako kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Asante maana Mungu, tangu tumekuona, tangu tumeanza safari hii Bwana, mtumishi wako Elikana, hata kufikia siku ya leo ambayo Bwana watumishi wako wameunganishwa. Tazama Bwana, nakabidhi shughuli mikononi mwako chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, ukapate kutawala mahali hapa Bwana, ukapate kusimamia mambo yote yanakwenda kufanyika mahali hapa. Zaidi sana ukabariki vinywaji na vyakula, mambo yote yakatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, tuseme amen.
Amen. Ina maana Elikana usijifanye kama hutaki vile. Mgeukie mwenzako. Unajua hii ni siku ya leo is so special. Unamgeukia kidogo na mnani kidogo, nani kidogo tu. Ukipendwa yani. Ile ilivyoandikwa na Biblia na ni takatifu hivyo kidogo nani. Studio tikisa kidogo hivyo hivyo. Wacha wewe. Aha. Twende. Msogeze. Twende bwana. Ah, twende. Ngoja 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 studio. Ngoja. Yaani unajua Elikana usitake kuangusha Waha eh. Nimesema sifa ya kwanza Waha wanajua kukea. Sasa haya, twende namna hiyo. Hivyo usimuombe. Usimuombe, wewe twende tu. Twende twende hivyo hivyo. Asante sana. Asante sana studio. Haki ya nani? Haya mambo jamani, ndugu zangu. Hizi ndio raha za duniani. Haya ndio mambo ndani ya Yesu. Sisi sote tutapiga makofi na vigelegele kwao wakati wanakata keki. Mr. and Mrs. Elikana. Twende pamoja namna hiyo. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaikata keki kwa utulivu. Kina mama vigelegele kwa vijana wenu tafadhali. Yes, come on.
Tena namna hiyo jamani, makofi kwao tena tafadhali. Asante. Matroni, msaidie kuweka vipande vya udongo tafadhali. Studio safi kabisa, wazazi wanapokea. Jamani, makofi familia kwa kijana wenu wa kiume. Asante. Patroni na matroni, naomba viti hivyo tafadhali. Patroni na matroni, patroni na matroni, naomba viti hivyo viwili.
Hivyo nishaelewa sifa mtamu zaidi, siwezi jizuia kusema wako wema, kusema
Haya, mama mkwe,
kusema wako wema.
wakwe zake namna hiyo, asante. Wacha wapi Ndafu. Mnanyanyua juu alafu mnashusha taratibu. Kina mama vigelegele, kina baba makofi kwa vijana wenu. Twende pamoja namna hiyo. Come on. Yes, wanakata ndafu kwa utulivu kabisa. Come on. Alafu mgeukie mkeo. Sasa wakati unamlisha unakisemea maneno, mke wangu ukawe heri katika maisha yako siku zote, nitakupenda daima. Alafu unamlisha keki, unampa mapromise kidogo, you know. Wacha we. Kula maisha sala. Unajua huyo ndo baba mwenye nyumba, kwa unachagua kipande kikubwa kubwa kidogo eh. Tayari sana hiyo. Chagua cha pembeni hicho. Ngoja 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 sawa. Studio, calm down, asante. Wakati unamlisha sana mmeo unakuwa unaisemea maneno. Mme wangu kula ndafu hii. Unapokutana na mabinti wengine waone kama COVID-19 alafu usikie nani. Yaani unakuwa unaisemea namna hiyo kwamba akikutana na mabinti wengine waone kama COVID-19 alafu unamlisha taratibu eh. Msogelee taratibu tu namna hiyo, wacha we. Elikana. Hebu ngoja kwanza, subiri jamani. Hebu ndugu zangu, makofi na vigelegele kwa bwana harusi wakati anakula ndafu namna hiyo. Wacha. Wacha we. Ngoja Matoni, ngoja ngoja ngoja. Huyu ndo baba mwenye nyumba. Sala, chukua kipande kingine muongeze baba mwenye nyumba. Wacha we. Ngoja kwanza Sala, subiri kwanza. Unampandisha juu kwa jicho lako jeupe Sala, alafu unamshusha chini Elikana kwa jicho lako jeupe taratibu. Wakati ukimlisha unaisemea tu maneno kwamba nipende mimi tu siku zote, kwa kweli popote unapokuwa kwenye majukumu yako ya kazi unione mimi tu. Namna hiyo taratibu kabisa. Alafu ukikutana na wasichana wengine wanakutabasamu tabasamu, unawaambia nipoteze. Unailisha, unaisemea maneno kidogo. Wacha wewe. Elikana unafunga kidogo. Jamani, makofi na vigelegele kwake namna hiyo. Asante, safi kabisa. Patoni na Matoni, nyinyi si mbaya, hata kuchoma mawili matatu sio. Sogea brother. Sogea. Wacha wewe.
Kukupendeze maneno yangu na tabia, pendeze kuvaa kwangu na kunena kwangu,
Wape washikie. Yes, come on. Wow.
niwe jinsi upendavyo,
Matoni.
Yesu, niwe jinsi upendavyo, niguze, nifinyange,
Yes, come on. Wacha. Asante sana. Yes, asante. Asante sana. Kwa niaba ya mwenyekiti wa CS na kuwajulisha vijana wenzake kwamba ukapela kwa heri, katibu wa section tafadhali njoo uwe kwa niaba ya wenzako wote. Kwa kipande kikubwa kikubwa muonyeshe ladha, ili ikiwezekana na yeye aende kwa pasta akajitume, amwambie baba, naona wito umepamba moto. CS mpo? Ngoja kwanza. CS mpo? Naomba msimame tafadhali. Wakati katibu anakula nyinyi mnashangilia tu. Ehe. Studio twende pamoja. Haya, makofi na vigelegele kwa katibu. Wacha. Haya, njoni mpokee katibu wenu. CS njoni mpokee katibu. Cheza mwenyekiti. Hapo sasa. Dada nani? Dada nani? Dada nani? Kwa kweli ulivyocheza tu mimi nimependa, nikasema usiku wa leo hutaondoka bila kula ndafu. Jamani wao. Jamani wao. Aha. Taratibu. Studio. Studio sana. Jamani, mimi wa mtu nina mke na watoto wawili. Kwa hiyo mimi simngoji bwana, bwana alishatenga. Jibu useme zawadi yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Sisi kama madada wa bibi harusi, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mdogo wetu kupata mume. Shemeji, karibu sana nyumbani, tunawapenda sana. Tumewaandalia zawadi kidogo, jiko zuri kabisa kubwa la kisasa lenye oven linalotumia gesi pamoja na umeme. Ninaomba mtakapotoka honeymoon mnipe location niwaletee kabisa nyumbani. Mdogo wetu Saya, tunajua unapenda sana kupika. Yaani katika familia ya Mzee Masawe, binti ambaye yuko vizuri sana jikoni ni huyu binti. Kwa hiyo shemeji yetu, umepata dada anayependa jiko. Tunategemea baada ya mwezi mmoja hilo koti ulilovaa leo litakuwa limebana kabisa. Tunawapenda. Karibuni sana.
Jamani, makofi na vigelegele kwa wadada wa Kichaga. Mungu awabariki sana. Wacha wewe. Aha. Aha. Wapi patroni? Twende. Hawa ni CS section. Ah, katibu. Studio, asante. Naomba mjiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya section ya Bonyokwa. Tumepata shemeji, tunamkaribisha shemeji Bonyokwa, karibu sana. Amen.
Hao ndio mashemeji hao. Mpe mkono shemeji basi. Asante sana. Mungu awabariki sana CA section. Lakini kwa heshima niombe kumkaribisha mrembo wa usiku wa leo, malkia wa usiku wa leo, naye atamkaribisha mumewe kwa mara ya kwanza. Najua Elikana amezoea nani mbuzi, nani chipsi, nani. Sasa leo kwa mara ya kwanza unamtaja kwanza yale majina mazuri mnayoitana kwenye simu, alafu namwambia mume wangu karibu tukashiriki chakula. Kwa heshima shemeji yetu karibu sana. Umkaribishe mmeo. Yaani unajua bado anamuona kama mwenyekiti wa CA hivi. Hebu makofi na vigelegele kwa haya mambo ni mapya. Sasa akimwangalia anaona kama mwenyekiti wa section. Mungu awabariki sana.
Asante mke wangu kwa kunikaribisha chakula.
Hivi mnaliona ni kijana anapotoka Kigoma jamani? Yaani kwanza unashusha tabasamu kwa mkeo. Sasa mwanaume unakaribisha chakula umekunja ndita utafikiri uko JKT. Brother, mimi nakushukuru sana. Utadansi naye taratibu mkajongea mahali palipo na chakula. Patron na matron mtawasindikiza vijana wenu. Studio, twende pamoja. Yes.